Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Katika darasa yetu ya jana tuliandama andama na kufuatafuata mambo ya nasaba mpaka tukafika kwa Firaun, na ilikuwa lengo letu katika kuwafikiria mafirauni hao tufike kwa Firauni ambaye alipambana na Mtume Musa alayhi salam, kulingana na yale yaliyokuja katika sura Qaf, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kadhabat qablahum qaumu Nuh wa ashabu ar-rass wa Thamud wa 'ad wa Fir'aun wa ikhwanu Lut wa ashabu al-aikati wa qaumu Tubba' kullun kadhaba ar-rusula fahaqqa wa'id. Na tukagusia makosa aliyokuwa nayo Firaun na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuangamiza. Makosa kama matatu hivi ambayo tuliyataja. Kosa la kwanza limetajwa katika sura Al-Qasas, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya 38, waqala Fir'aun ya ayuha al-mala ma alimtu lakum min ilahin ghairi fa'awqid li ya Haman 'ala at-tin faj'al li sarha la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu min al-kadhibin. Firaun alisema kuwaambia watu wake, ya ayuha al-mala'u, enyi wakuu wa nchi ya Misri, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijui kama kuna mola mwingine asiyekuwa mimi. Baada ya kuwa Musa atangaza mambo ya Mwenyezi Mungu, yeye akawaambia kwamba yeye hajawahi kujua kwamba kuna mola mwingine asipokuwa yeye. Kutokamana na mambo kama haya, akamuuliza waziri wake Haman, akamwambia fa'awqid li ya Haman ala tin. Hii lugha kwa tafsiri, fa'awqid li ni wasie, ya Haman, ewe Haman, ala tin, yani niwasie moto kwenye udongo. Marehemu Sheikh Abdallah akasema Firauni alimwambia Haman, nitengenezee matofali, lugha ya mkato hiyo, matofali yafanye nini? Akamwambia faj'al li sarha, nijengee jengo refu, la'alli attali'u ila ilahi Musa, ili nipande nikapate mimi kumwangalia huyo Mola wa Musa anayesema kama yuko huko juu. Wa inni la adhunnuhu min al-kadhibin, mimi nafikiri Musa anasema urongo. Hili ni kosa kubwa alilokuwa nalo Firaun, yani katika kuwapoteza watu wa Misri akawaambia watu wa Misri kwamba nyinyi hamna mola mwingine isipokuwa mimi. Kosa lingine ambalo kama hilo likatajwa katika sura An-Nazi'at, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ya kutaja hadithi ya Musa na Firaun, hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha faarahu al-ayata al-kubra. Mwenyezi Mungu asema fakadhaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukum al-a'la فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. Firaun alipopewa mawaidha mema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fakadhaba wa asa, akayakanusha mawaidha aliyopewa na akamuasi Mwenyezi Mungu na akaziasi amri za Mwenyezi Mungu. Thumma adbara, kisha akageuka kurudi nyuma, yasaa, akawa anafanya bidii ya kuwafanya watu wa Misri wasisikize maneno ya Musa. Fahashara fanada, akawakusanya watu wa Misri na akaanza kuwalingania akisema hivi, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye mola wenu aliye mkubwa bora zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula, akampatiliza Mwenyezi Mungu kwa adhabu kwa ajili ya kosa lake la kwanza na kwa ajili ya kosa lake hili la pili na kwa ajili ya kosa lake la kwanza. Kosa la kwanza ni yeye aliyosema ma alimtu lakum min ilahin ghayr. Kosa la pili ni hili alilosema ana rabbukum al-a'la. Mwenyezi Mungu akamwadhibu kwa sababu ya makosa mawili haya. Kosa la tatu tumelisema jana vile vile katika sura Al-Qasas, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna fir'auna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin. Inna fir'auna ala fil ard, Firaun alifanya jeuri na kibri katika nchi ya Misri, akaona hakuna kama yeye. Wajaala ahlaha shi'a, na akawafanya watu wa Misri ni makundi makundi, akawagawanya ili aweze kuwatawala vizuri. Yastad'ifu ta'ifatan minhum, ikawa kikundi katika watu wa Misri anawafanya ni madhaifu. Yudhabihu abnaahum, akiwapinga watoto wao wa kiume, wayastahi nisaahum, na akiwaweka hai watoto wao wa kike. Innahu, hakika huyo Firaun kwa ajili ya makosa kama hayo, kana min almufsidin, alikuwa ni miongoni mwa watu waharibifu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuingiza katika kundi la watu waliokanusha, akasema kadhabat qablahum qaumu Nuhin wa ashabu ar-rass wa Thamud wa 'Ad wa Fir'aun wa ikhwanu Lut wa ashabu al-aikati wa qaumu Tubba' kullun kadhaba ar-rusula fahaqqa wa'id. Haya ni mambo ambayo yanafungamana na darasa yetu iliyopita na ni mawaidha mema kwetu sisi, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema inna fi dhalika la ibratan liman yakhsha, katika hayo kuna mawaidha na mazingatio kwa yule anayemcha Mwenyezi Mungu. Tumezungumza Nuhu ni nani na tumeshajua Firaun alikuwa ni nani. Leo tutataka kujua ni kina nani Ad na Thamud ambao wametajwa katika hizo aya katika sura Qaf. Ni kina nani kina Ad na kina Thamud? Kwanza kina Ad ndio wale ambao Mwenyezi Mungu amewaita Iram, na hiyo imekuja katika Qur'ani tukufu. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad.
Akaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad, hukuwahi kujua wewe vipi Mwenyezi Mungu alivyowafanya kina Ad. Kina Ad hao ambao ni Iram dhati al-imad, waliokuwa na majumba marefu marefu, sababu walikuwa watu wakubwa hao, allati, watu ambao lam yukhlaq mithluha fil bilad, hawakuwahi kuumba watu kama hao katika dunia hii. Walikuwa watu kiafya, kiwiliwili, hakuna wengine kama wao, wala hawajatokea. Neema walizopewa na Mwenyezi Mungu wakazikanusha, Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Halafu kina Thamud vile vile katika Qur'an kina Thamud wametajwa, aya nyingine watakuta wanatajwa kwa jina lingine, wanaitwa ashabu al-Hijr. Thamud ndio katika Qur'ani wanaitwa ashabu al-Hijr, na hiyo imekuja katika aya 80 ya sura al-Hijr. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad kadhaba ashabu al-hijri al-mursalin, hakika watu waliokuwa wakiishi sehemu ya Hijri walimkanusha mjumbe wao alioletewa na Mwenyezi Mungu. Hijri ni wapi? Hijri ni mawdhi'un baina ash-Sham wal-Hijaz, ni pahali ambapo ni katikati kati ya nchi ya Saudi Arabia leo na nchi ya Sham, ambayo nchi iliyoko karibu na Saudia, nchi za Sham ni nchi gani? Ni Jordan. Katikati baina ya Saudia ya leo na nchi ya Sham au ukikuwa Jordan na sehemu nyingine zinazopakana na Saudia, ndiyo sehemu ambayo wakiishi hawa kina Thamud. Na utaona katika Qur'an nyingine pale, aya nyingine pale walipokuwa wakiishi wakipaita wao, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladhina jabu as-sakhra bilwad. Hiyo sehemu ya Wad inayotajwa ndiyo sehemu ya Al-Hijr. Hiyo sehemu ya Hijri inayotajwa katikati baina ya Saudia na kwenda Sham. Wale ambao wanakwenda kutembelea sehemu hizo mpaka sasa haya majumba magofu yapo ambayo Mwenyezi Mungu akayataja akasema, watilka buyutuhum khawiyatun bima zalamu, ukienda majumba yao magofu kwa sababu ya makosa yao walioyafanya, utayaona majumba yao yako mpaka leo. Kina Ad walikuja mbele kabla ya Thamud, pamoja na kwamba wana uhusiano mkubwa, na haya tunayapata katika Qur'ani. Ukisoma Surat Al-A'raf aya 74, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema maneno haya ambayo ni hikaya ya mtume wake Saleh akiwaambia watu wake, akiwaambia wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di 'ad wa bawwa'akum fil ard tanhituna min suhuliha qusura wa tattakhidhuna al-jibala buyuta fadhkuru ala'a Allahi wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Mawaidha mema waliopewa ni mjumbe wao, akawaambia wadhkuru, kumbukeni ninyi kina Thamud, idh ja'alakum khulafaa min ba'di 'ad, pindi ambapo Mwenyezi Mungu amewafanya nyinyi makhalifa baada ya kina Adi kuondolewa. Wabawaakum fil ard, na amewakalisha vizuri katika nchi hii. Tattakhidhuna min suhuliha kusura, munavunja mimba yake, munaifanya majumba makubwa makubwa mapalace. Watanhituna aljibala buyuta, na mnayatonga majabali na kuwazubua, mnafanya majumba ya kuishi nyinyi. Fadhkuru ala Allah, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, wala msiishi katika nchi hii ilhali ya kuwa nyinyi ni waharibifu. Haya mawaidha mema ambayo Mtume Saleh alayhi salam aliwapa jamaa zake kina Thamud. Hiyo ni kwa ufupi nawaletea hawa kina Ad. Qur'ani yasema walikuwa wakiishi sehemu za Ahqaf. Ahqafu ni wapi?
Ahqaf kwa wale watu ambao wametembea nchi ya Yaman. Sikizeni watu wa taarifu wasema nini. Akasema Imam Ibn Kathir katika kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya, asema maneno haya kuhusu kina Ad, akasema wakanu araban yaskununa al-ahqaf wa hiya jibalu ar-ramal wa kanat bil Yaman min Oman wa Hadramaut bi'ardin mutillatin ala al-bahr yuqalu laha ash-shihr wasmu wadihim Mughith. Haya maneno yamesema katika Al-Bidaya wa Nihaya Ibn Kathir. Asema wakanu araban, hawa kina Adi walikuwa Waarabu, kadhalika kina Thamudi walikuwa ni Waarabu, kadhalika qaumu Shuaib walikuwa ni kina nani? Ni Waarabu. Wakanu araban, walikuwa wao kina Adi ni Waarabu. Yaskununa al-ahqaf, wakikaa sehemu ya Ahqaf, wahia, na hiyo sehemu ya Ahqaf jibalu ramli, ni milima ya mchanga, milima ya simama, lakini michanga michanga hivi imesimama kwenye milima hiyo. Wakanat, na ilikuwa sehemu hii bin Yaman, iko sehemu ya Yaman. Sasa Yaman imegawanyika gawanyika, kwa pengine sasa pengine kuna majina mengine naita, lakini haya ni majina ya zamani. Wakanat bin Yaman, sehemu ya Ahqaf ilikuwa kwa Yaman, min Oman wa Hadramaut, kuanzia sehemu ya Oman mpaka sehemu ya Hadramaut, biardhin mutillatin ala albahr, katika sehemu ya ardhi ambayo inapakana na bahari au inachungulia bahari, manake ufuo wa bahari. Halafu yuqalu laha, sehemu hiyo ya ardhi inaitwa Ash-Shihr, inaitwa Shihr. Wa wadihim, na bonde lao walikuwa wakiishi laitwa Mughith, likiitwa Mughith hapo zamani. Hii ndiyo sehemu ambayo wakiishi kina Ad. Hata Qur'ani ikasema wadhkuru akha Adin idh andhara qaumahu bil ahqaf, mkumbukeni ndugu yao kina Ad ambaye ni Mtume Hud, idh andhara qaumahu bil ahqaf, pindi alipowaonya jamaa zake akiwa katika sehemu ya wapi? Ya Ahqaf. Hii kwa ufupi ni sehemu zile ambazo walikuwa wakiishi wao kina Ad wakiishi al-Ahqaf na kina Thamudi wakiishi Al-Hijr, ambayo ni sehemu leo baina ya Saudia na Sham. Kwa nini waliitwa kina Ad na kwa nini waliitwa kina Thamud? Kwa nini waliitwa kina Ad na kwa nini waliitwa kina Thamud? Ili tuweze kulijibu swali hilo au maswali mawili haya, lazima turudi katika masala ya al-ansab, tujue kwani hawa kina Ad na kina Thamud watoka wapi, kama vile ambavyo tumejua Nuhu alitoka wapi na Firauni alitoka wapi. Niliwaambia Firaun ni katika kizazi cha Imliq bin Lawid. Imliq bin Lawid ni mtoto wa Sam ibn Nuh. Huyu Lawid mwenyewe ni mtoto wa Sam ibn Nuh. Kizazi chake kilichoenea, wengine walikaa Maka, wengine wakaenda Sham, na wengine waliteremka wakaenda Misri, wakabuni utawala wa Firaun. Akapatikana Firaun wakati wa Yusuf alayhi salam, na akapatikana Firaun wakati wa Musa alayhi salam. Na jana sikuambia wakati wa Yusuf alayhi salam na Firaun walikuwa ni wawili, ndugu moja. Hawa kina Adi na kina Thamud kadhalika ni kizazi cha Sam ibn Nuh, na ndio nikasema siku zile hawa kina Firaun na kina Adi na kina Thamud wanahusiana kwa sababu wao ni binamu. Miongoni mwa watoto wa Sami ambao tuliwataja, tulisema Sami alimzaa mtoto aliyoitwa Iram, na huyu ndiye alitajwa katika Qur'an, alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad Irama dhati al-imad. Huyu Iram ni jina la mtu. Iram ni mtoto wa Sami na Sami ni mtoto wa Nuh, na Nuh ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa Lamek, na Lamek ni mtoto wa Mutawashlakh, na Mutawashlakh ni mtoto wa Ukhnukh, na tukasema Ukhnukh ni mtume Idris alayhi salam. Kwa hiyo Sami katika watoto wake amemzaa Iram.
Iram ambaye jina lake limetoka katika Qur'an hapa, yeye amewazaa watoto hawa nitakawataja. Ana wengine wengi pengine, lakini hawa ndio mashuhuri. Mtoto wa kwanza wa Iram akiitwa Abir, Abir bin Iram. Mtoto wa pili akiitwa Ad bin Iram. Mtoto wa tatu akiitwa Huwail bin Iram, na mtoto wa nne aliitwa Mashi bin Iram. Hawa ni watoto mashuhuri ambao walizaliwa ni Iram ambaye ametajwa katika Qur'an. Hawa watoto kila mmoja na kizazi chake. Abir ambaye ni mtoto wa Iram ndiye alimzaa Thamud. Kwa vile vile Thamud ni jina la mtu. Zamani haya majina, kwa sababu huwa ndiye mkubwa wa kile kizazi, wale wafuasi wote huitwa kwa jina la yule mtu. Kwa Thamud ni jina la mtu, aitwa Thamud bin Abir bin Abir bin Iram bin Sam ibn Nuh. Abir ndiye aliyemzaa Thamud. Sasa hichi kizazi chake chote kikaitwa Thamud kama kabila, na nafikiri watu mpaka leo wanatumia majina namna hiyo. Utaona ukoo mzima waitwa kwa jina fulani, ambapo hilo ni jina la mtu. Kwa hiyo kina Thamud wameita Thamud kwa jina la huyu mzazi wao mkuu aliyezaliwa ni Abir, Abir ambaye ni mtoto wa Iram. Hawa kina Thamud ndipo ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtoa miongoni mwao Mtume Saleh alayhi salam, na kama tulivyosema nyuma, ametolewa Mtume Saleh alayhi salam kuja kuwalingania hawa watu kwa sababu ya maovu yao walikuwa wakiyatenda mpaka wakastahiki adhabu. Kwa hivyo Saleh alayhi salam yeye mwenyewe ni kizazi cha Thamud. Sikilizeni kwa makini, yeye mwenyewe ni kizazi cha Thamud. Kwa hivyo Saleh alayhi salam ana uhusiano na Iram, na Saleh alayhi salam ana uhusiano na Sam, na ana uhusiano na Nuh alayhi salam. Na watu wa tarikhi wakataja nasaba ya Mtume Saleh huyo, wakasema yuwaitwa Saleh bin Katun bin Asaf bin Kashif bin al-Arwa bin al-Muhil bin Jabir bin Jabir bin Thamud bin Abir bin Iram. Kwa wote wana uhusiano, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akasema, wa ila Thamud akhahum Saliha, tumewapelekea kina Thamud kumpelekea ndugu yao Saleh kwa sababu iliwatokamana na kizazi chao. Wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum. Huyu akatumwa kwa watu wake. Alipotumwa kwa watu wake alikwenda kuwaambia nini? Akawaambia, ya qaumi ibudu llah ma lakum min ilahin ghayruhu, enyi watu wangu. Watu wake kina nani? Kina Thamud. Ubudu llah, muabuduni Mwenyezi Mungu, ma lakum min ilahin ghayruhu, ninyi hamna mola mwingine isipokuwa yeye. Inaonekana pia hao walikuwa wameingilia ibada mbaya za shirki. Tena akawakumbusha akawaambia, huwa anshaakum min al-ard, yeye ndiye aliyewaanzisha nyinyi kutokana na ardhi hii, yeye aliwaumba na ardhi hii. Sote kama tulivyokutoka nyuma huko tumetokamana na udongo huu tunaoishi. Kwa hiyo akawaambia, mkumbukeni Mwenyezi Mungu na mumwabudu Mwenyezi Mungu ambaye ndiye aliyewaumba ninyi kutokamana na ardhi hii, wastaamarakum fiha, na akawaamilisha nyinyi katika ardhi hii. Kwa vile walivyokuwa na uwezo wakipimba miamba iliyoko katika Al-Hijri na wakitengeneza mapalace, tattakhidhuna min suhuliha kusura watanhituna aljibala buyuta. Uwezo huo walipewa ni nani? Walipewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile walivyokuwa wakifanya watu wa Misri. Ukenda Misri wewe Sehemu nyingine ukiwa unataka kutembelea, nenda ukatembelea yale mapiramidi ya Misri, yale mapiramidi yaliyojengwa tangu zama hizo. Na yule mfalme alipojenga zile piramidi ni alama tu, kwa sababu pale pahali palijengwa ni kaburi ya bibi yake. Sasa hakutaka kaburi ya bibi yake ipotee, akawaamrisha watu wake wakusanye mawe hayo makubwa makubwa ambayo wewe ukiyaona ukaona ajabu, yalibebwa vipi mpaka yakaletwa hapo na yaliinuliwaje mpaka kujengwa yale mapiramidi. Wewe ukaangalia. Na hiyo miaka iliyopita pengine jiwe moja ukubwa wake unaweza kuwa sawa sawa na huu msikiti. Alafu ndio ukaangalia vile walivyotengeneza, wewe ndio ukaangalia ukazama ndani wale majumba walikuwa wakiishi ndani ya ardhi, kama wengine mnakwenda mnayaona. Halafu kina Thamud walikuwa na uwezo kama huo, wakikata miamba iliyoko katika ardhi yao, wakitengeneza makasri, majumba makubwa makubwa ya kifalme, mawe na milima iliyoko wakiikumba, wakifanya ni majumba ya kuishi. Na ndio maana walipoangamizwa majumba yao yalisimama mpaka leo, sababu ni miamba na mawe. Akawaambia, mkumbukeni Mwenyezi Mungu na mumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, ambaye yeye amewaumba kutokana na ardhi hii, wastaamarakum fiha, na akawapa uwezo na akawapa na maendeleo makubwa katika ardhi hii. Wastaghfiruhu, mtakeni msamaha na makosa yenu mnayofanya. Thumma tubu ilayhi, kisha tubieni kwake. Akawaambia, inna rabbi qaribun mujib, Mola wangu yuko karibu na mja wake na ni mwenye kuitikia maombi ya kila mtu. Maneno kama hayo kadhalika aliambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambie sisi, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Hawa watu waliopewa mawaidha kama haya mema ni ndugu yao anayetokamana na wao, damu yao, Thamudi mwenzi wao, lakini hawakuyasikiliza. Ikaendelea mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza, na adhabu yake akaitaja katika Qur'an ili watu wengine wapate kuwa na mazingatio. Tukisoma katika sura Hud aya ya 68, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu adhabu zao hawa, falamma jaa amruna najjayna salihan walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna wa min khizyi yawma idhin inna rabbaka huwal qawiyyul aziz wa akhadha alladhina zalamu as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim jathimin ka'an lam yaghnau fiha ala inna thamuda kafaru rabbahum ala bu'dan li thamud. Kwa sababu ya makosa yao walioyafanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya, falamma jaa amruna, ilipofikiria amri yetu sasa ya kuwatia adabu kina Thamud, najaina salihan walladhina amanu ma'ahu, tulimuokoa Mtume Saleh na wale walioamini kumfuata yeye, birahmatin minna, tulimuokoa kutokamana na rehema zinazotoka kwetu. Tukamuokoa na nini? Min khizyi yauma idhin, na utovu na udhalili wa siku hiyo. Inna rabbaka, hakika mola wako, huwa alqawiyu alaziz, yeye ndiye mwenye nguvu na asoshinda kwa nguvu zake. Wa akhadha alladhina dhalamu as-sayha, na wale waliodhulumu ambao hawakufuata mawaidha ya Mwenyezi Mungu, ukaja ukawachukua upepo wa adhabu. Fa asbahu fi diyarihim jathimin, wote wakapamaukiwa wakiwa katika wamekufa katika majumba yao, hali ya kuwa wamepiga magoti wote. Mwenyezi Mungu alimleta kiumbe wake akaja akawapigilia kelele mmoja, wote wakafa. Fa asbahu fi diyarihim jathimin. Mwenyezi Mungu asema kaan lam yaghnau fiha, kana kwamba hata siku moja hawa kina Thamud hawakuishi katika sehemu ya Al-Hijr. Aliwafuta wote, akabakia Saleh na waliomuamini na waliokoka wakaokoka, wengine wote Mwenyezi Mungu akawafuta. Kaan lam yaghnau fiha. Na hiyo ndio aliyosema katika sura Shams, idh inba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqata Allahi wa suqiyaha fakadhabuhu fa'aqaruha fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Kaan lam yaghnau fiha.
Mwenyezi Mungu akawaangamiza kana kwamba hata siku moja hawakuishi katika sehemu hiyo. Halafu akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala, sikilizeni na nyinyi mlioko hai, inna thamuda, hakika hawa kina Thamuda, kafaru rabbahum, walimkufuru Mola wao, na ndio maana Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Ala bu'dan li Thamud, jueni kwamba laana ya Mwenyezi Mungu inawafikiria kina Thamud. Mwenyezi Mungu aliwaangamiza na wako katika laana, na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakwenda kuwaweka katika mateso ya moto. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema katika sura Qaf, kadhabat qablahum qaumu Nuh wa ashabu ar-rass wa Thamud wa 'Ad wa Fir'aun wa ikhwanu Lut wa ashabu al-aikati wa qaumu Tubba kullun kadhaba ar-rusula fahaqqa al-wa'id. Famin al-wa'id alladhi istahaqqa haula hadha al-'adhab alladhi asabahu Thamud. Katika ile ahadi ya Mwenyezi Mungu ambayo walistahiki, moja ni hii iliyotajwa hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaondoa, ikawa kana kwamba hawakuja duniani. Mawaidha kwetu sisi na kizazi kitakachokuja na wale waliotutangulia, ili tuzindukane makosa kama hayo tusiweze kuyafanya. Hivi ndivyo walivyopatikana kina Thamud. Wekeni katika akili yenu, mkisikia Thamud, Thamud ni jina la mtu, mkale wao ambaye baina yake yeye na baina ya Iram kuna mtu mmoja ambaye ni babake Abir. Kwa hivyo tukitaja mtu kama Iram au tukitaja watu kama kina Thamud, tunataja watu wa zamani sana, hatutaji watu wa leo, watu ambao watoka zamani sana, kwa sababu Iram ni mjukuu, ni mtoto wa nani? Sam. Na Sam ni mtoto wa Nuh alayhi salam. Hivyo tunataja watu ambao waliangamizwa kitambo sana, tunawataja watu ambao wanatufahamisha kwamba taarikhi ya kumwasi Mwenyezi Mungu yatoka mbali sana, kwa sababu tukiangalia enzi zao hawa na enzi za binadamu wa kwanza aliyekuja duniani ambaye ni Adam alayhi salam haziko mbali sana, haziko mbali sana. Tukimchukua Adam mpaka wakati wa Nuh alayhi salam, alafu tuwachukua wao, si zamani sana kama ambavyo sisi tuko zamani sana. Kwa hiyo maneno haya yatufahamisha kwamba maasia, shirk, maovu kama hayo ya kumfanyia ujeuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maovu ya kutosikiliza mawaidha ya Mwenyezi Mungu yatoka mbali sana. Tukifikiria kina Adi na kina Thamud na tukifikiria kaumu Nuh. Kwa hivyo wakati wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ndio wamekumbushwa maneno haya, ina maana kwamba wanakumbushwa kwamba kosa linalofanyika hapa hivi sasa halina maana kuwa ni kosa geni hilo, bali ni kizazi cha uovu kinafuatana. Tukiona mtu leo anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si jambo la ajabu shirki. Tukiona watu leo wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi tunaosoma Qur'ani tunaona kwamba si jambo la ajabu, kwa sababu shirki ilianza kitambo sana mpaka ikasababisha kaumu Nuh kuangamizwa. Walipofanyiana kampeni wakasema, la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwaa wala yaghutha wala yauka wa nasr. Zamani sana shirki imeanza.
Kwetu ni kuigiza tu. Wale wanaofanya shirki leo wanaigiza. Ni sawasawa yule anayeabudu sanamu, yule anayeabudu jiwe, yule anayeabudu mzimu, chochote anaigiza. Kwa hiyo ambacho nataka tukizingatia hapa ni kwamba maasia yatoka mbali sana. Tukiwafikiria hawa watu tunawataja ambao ndio mashina na mashina ya sisi binadamu tuliyoko leo, kwa sababu sisi ingawa utaona tumekaa kila mmoja na kwao, lakini sote asili yetu inatoka huko. Asili yetu inatoka wapi? Huko. Ingawaje leo utamwona kila mtu na kila mtu anakwao, hata hapa mjini kamuuliza mtu, wewe kwenu wapi? Sema Kibokoni. Wewe kwenu wapi? Jua Kali. Je, wewe kwenu wapi? Bondeni. Je, wewe kwenu wapi? Majengo ya Musa. Mradi kila mmoja anakwao, lakini watu wanatoka hapo pahali pamoja. Wale walioanzisha mambo hayo ndio waliorithisha kizazi na kizazi. Sasa tunapokumbusha maneno kama haya, tunakumbusha kwamba tusifuate mwenendo wa wale watu waliotangulia, kwa sababu walikuwa watu wabaya wakaadhibiwa. Sasa na nyinyi mnataka kuadhibiwa kama hivyo? Ndio maana yake. Kwa hivyo Iram ambaye ametajwa katika Qur'an ndiye aliyemzaa mtoto akamwita Abir, na Abir akamzaa Thamud. Kizazi cha Thamud kiliitwa kwa jina la Thamud, ndio ikaja katika Qur'an. Tuwaache wengine, tugeuke upande mwingine, kwa sababu hadithi nyingine itakayokuja ndefu kidogo. Mtoto wa Iram ambaye tumemtaja mwisho, Mash bin Iram. Huyu Mash bin Iram kizazi chake ndicho kilichoenea sehemu ya Iraq ya leo, ndicho kilichoenea sehemu ya Iraq ya leo, ambapo zamani Qur'an imetaja sehemu ya Babil. Hata katika Qur'an, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut. Babil, Iraq ya leo. Mashi bin Iram kizazi chake kilienea huko Iraq ya leo, ingawaje kuna riwaya nyingine za taarikhi zinatofautiana na hii, riwaya za taarikhi ni nyingi, lakini hii ndio iliyo na nguvu. Kizazi chake kimeenea huko. Huyu Mashi alimzaa Kanaan. Kanaan ndiye aliyemzaa Namrud, mmoja katika majabari waliokuja katika ulimwengu huu. Hata watoto kusomeshwa madaris wanasomeshwa kwamba wa min mu'jizati Ibrahim an-najatu min nari Namrud, ni katika miujiza ya Nabii Ibrahim alikuwa nayo ni kwamba aliokoka na moto wa Namrud. Huyu Namrud mtoto wa Kanaani. Kanaani alizaliwa ni huyu Mashi. Mashi ni mtoto wa Iram. Iram ni mtoto wa Sami, Sami ni mtoto wa Noa. Sasa ukiangalia utaona kuna uhusiano baina ya Thamud na kina Namrud. Sitaelewana hapa. Kuna uhusiano mkubwa baina ya Thamud na baina ya nani? Na kina Namrud. Namrud walikuwa kwa Babel, kina Thamud wako sehemu ya Hijaz, kina Adi walikuwa Ahqaf, ambapo katika tumbo la Adi itakuja itazungumza, ndio wameenea watu wa Yemen walioko leo. Namrud kadhalika ana hadithi yake isiyokuwa nzuri katika Qur'an. Ukisoma katika sura Al-Baqara, mathalan na aya nyingine zinazozungumza kuhusu kupambana kwao na Ibrahim alayhi salam, Nabii Ibrahim Mwenyezi Mungu akamsifu kwamba alikuwa ni umma peke yake, kwa sababu Nabii Ibrahim alisimama peke yake katika nchi yake na akapingana na umma mzima, akapingana na umma mzima na watu waliokuwako wote, hata babake alikuwa kinyume na yeye, lakini akasimama yeye peke yake. Na izungumza hii kwa maana, kwa sababu katika aya yetu ya sura Qaf kumekuja ikhwanu Lut. Hatuwezi kupata Lut ni nani mpaka tumjue Ibrahimu ni nani, kwa sababu Ibrahimu alayhi salam ambaye Qur'ani imemtaja kwamba babake ni Azar. Huyu Azar alikuwa na ndugu yake akiitwa Haran. Haran ndiye aliyemzaa Lut. Haran alikufa mapema, kwa hivyo Lut akawa yuko pamoja na nani? Na mtoto wa ami yake Ibrahim. Na ndiyo maana siku ya kuhama Ibrahim kutoka Iraq kuja zake Palestine walikuja pamoja, kwa sababu Lut ndiye aliyemwamini Mtume Ibrahim. Huwa anayezungumza kwa maana haya katika Qur'ani. Unajua Qur'ani inakusanya elimu nyingi, kuna taarifa ndani, kuna kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika aya 258 kuhusu Ibrahim na huyu Namrud ambaye alikuwa ni mmoja katika majabari, kama vile walikuwa majabari na Firaun, na wote kizazi kimoja hao. Akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbi an ataahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumiit qala ana uhyi wa umiit qala Ibrahimu fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib fabuhita alladhi kafara wallahu. Akaambiwa alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbi, hukuwahi wewe kujua. Sio kasema Mwenyezi Mungu asema alam tara, Sheikh Nasr asema hukujua. Mimi nikiwaambia hajui nyinyi hamjui. Unaona pale? Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hangeliweza kumuona Nabii Ibrahim kwa sababu mbalimbali kabisa hiyo. Kwa hivyo ru'ya iliyotajwa hapa ni ru'yatul qalb, kuona kwa moyo. Kitu chochote kinachoonekana kwa moyo huwa ni elimu hiyo, si kuona tena. Kwa hivyo ni elimu, kama kuambiwa alam ta'lam, kwa sababu Ibrahimu al-Khalil aliwazaa watoto wawili mashuhuri sana, pengine itakuja siku nyingine. Akamzaa Ismail alayhi salam na akamzaa Ishaq alayhi salam, wote ni mitume wa Mwenyezi Mungu hao. Ishaq alimzaa Yaqub. Yaqub ndiye Israeli, kama mnasikia kuna Banu Israeli, huyu Yaqub mwenyewe ndiye Israeli. Wanasema katika lugha ya Ibria maana ya Israel Abdullah. Kwa hiyo Yaqub mwenyewe ndiye Israeli. Mkisikia kuna Banu Israeli ni kizazi cha Yaqub. Yaqub ni mtoto wa Ishaq, Ishaq ni mtoto wa Ibrahim alayhi salam. Hata katika Qur'ani Mwenyezi Mungu akawarudi Banu Israeli akawaambia kullu ta'am kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-Tawrat. Vyakula vyote vilikuwa ni halali kwa Banu Israili isipokuwa kile ambacho Israeli mwenyewe alijiharamisha yeye mwenyewe. Na Israeli hapa ni nani? Ni Yaqub. Tena kabla haijateremshwa Taurat, kwa sababu Yaqub na Taurati vitu mbalimbali kabisa. Taurati interemshiwa Mtume Musa alayhi salam. Mtume Musa hakumuona Yaqub yuko wapi. Yaqub alikuwako wakati wa mwanawe, yeye na mwanawe Yusuf pale pamoja, wakati wa Firaun Rayyan tulimtaja jana. Haya, kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotukumbusha maneno kama haya, tunapewa elimu sisi Waislamu tuzundukane. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbi, ushawahi kusikia habari za yule mtu ambaye yeye na Ibrahim walijadiliana kuhusu mambo ya Mola wa Ibrahim. Ibrahim alipokuwa akitangaza kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu, wao wakaanza kumfuata na kumjadili Mungu yupi.
Kama ambavyo ilipatikana hiyo kwa Firaun na Musa. Firauni akamwambia Musa, wama rabbul alamin, akimwambia fama balu alquruni alula. Vile vile ilipatikana kwa Ibrahimu alayhi salam na mfalme wake wa siku hiyo. Ibrahimu alayhi salam alipambana na mtu muovu huyo, tena mtu muovu ambaye Mwenyezi Mungu amempa neema, an atahu Allahu almulk. Huyu mtu anasema maneno maovu na huku amepewa ufalme ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu ufalme katika dunia hii ni sehemu ya zawadi unaopewa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote ambaye ni mfalme leo duniani, hiyo amepewa ni Mungu. Mnajua hiyo hamjui? Hiyo katika Qur'an iko katika nini? Qur'an iko katika Qur'an. Sasa Mwenyezi Mungu mtu huyu alimpa ufalme, tena akawa hana shukurani kwa Mwenyezi Mungu, yaleta mijadala. Sasa mijadala ilipozidi, idh qala lahu Ibrahim, Ibrahim akamwambia, amsifia Mola wake sasa, akamwambia rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, Mola wangu ni yule ambaye yuwawapa viumbe wake uhai na yuwawafisha viumbe wake, anawapa uhai na yuwapokonya uhai wakafa. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu ambaye mimi nawaambia watu wamwabudu. Ni hoja hiyo, si hoja? Hoja. Namrud akasema kama inavyosema Qur'ani, ana uhyi wa umit, vile vile hata mimi viumbe wengine nawapa uhai na wengine nawaua. Watu wa tafsiri wanasema yeye Namrud yuwaua vipi na yuwawapa viumbe uhai vipi? Wakasema kwa sababu yeye alikuwa ni mtawala. Sasa utawala wake ili kuthibitisha hoja zake, akawaleta watu wawili waliokuwa wafungwa, wakatolewa gerezani, wakaletwa mbele ya Ibrahimu alayhi salam. Akaambiwa, wawaona hawa wafungwa hawa. Akatoa amri akasema, huyu muueni, huyu muwateni, huyu mnyongeni, huyu muwateni. Lakini manake huo ni ujinga wa kutokuwa jua hoja za kielimu. Hiyo sio aliyokusudia Nabii Ibrahim, kwa sababu hizi hoja hizi zinaitwa ni hoja za kimantiki, logic. Hiyo sio aliyokusudia Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alikusudia kitu kingine kabisa, kwamba Mwenyezi Mungu kumtoa kiumbe akamleta duniani alikuwa hayupo, halafu akamuondoa duniani akamrudisha huko alikokuwa. Ile iliyoko katika Qur'an, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un, ndio aliyokusudia Nabii Ibrahim. Ile ambayo Mwenyezi Mungu amesema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, lakini yeye hayupo kama. Akaleta watu wawili, akasema huyu mnyongeni, huyu mwateni. Akamwambia araaita kaifa uhyi wa umit, hata mimi kazi yangu hiyo naweza kumuua huyu mwingine nikamuata haya. Lakini kwa sababu ya kwamba Nabii Ibrahim ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hoja zake zinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambazo zinjazwa katika ubongo wake. Akamletea hoja nyingine, akamletea hoja nyingine, akamwambia qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib, Mwenyezi Mungu Mola wangu yeye hulichomoza jua kutoka upande wa mashariki akalipeleka magharibi, na wewe litoe magharibi ulilete mashariki, aweza hiyo? Angalia hoja. Leo wasema wahuisha wafisha, okay, haya ala fardhi sih. Mwenyezi Mungu analileta jua kutoka mashariki likenda wapi? Likenda magharibi. Wewe litoe magharibi ulipeleke mashariki. Hakuweza, ana astatiu dhalika, hakusema hivyo kwa sababu watu wote wa Iraki wangelimwata. Lau kama alisema naweza kulitoa magharibi nikalipeleka mashariki, angeambiwa haya fanya. Si wale watu wawili waliowatoa jela, mmoja akaapa mmoja akaoa, hilo jua angelifanyaje?
Sasa angesema astatiu aidha dhalika, watu wa Iraki wote wangekuja wakaangalia siku hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu asema fabuhita alladhi kafara, akakatwa huja yule mtu aliyekufuru, akawa hana la kusema, akawa hana la kusema, anduala. Sasa kweli Mwenyezi Mungu analichomoza jua kutoka mashariki na kila siku yaumia, nyinyi mwasema deni au sio hiyo? Siku likija likitoka magharibi kwenda mashariki, mnajua siku gani hiyo? Ni siku ya Kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema siku moja jua litatoka liende likifika magharibi, Mwenyezi Mungu aliambia rudi utokako, lirudi jua litokako. Na watu wakitahamaka wenyewe washasema magharibi sasa, wakitahamaka waliona jua lachomoza upya. Hiyo ndiyo siku ya mabadiliko ya ulimwengu huu. Kwa hivyo Namrud hangeliweza kusema mimi naweza kulitoa jua mashariki kulipeleka magharibi kulipeleka mashariki, kwa sababu haya ni mambo yanahusiana na maumbile ya ulimwengu huu, na yeye hawezi, na yeye ni mmoja katika watu walioumbwa na mtanga huu. Fabuhita alladhi kafara wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin, na Mwenyezi Mungu hawaongoi katu watu madhalim kama wao na wengine. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampigia mifano hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kumliwaza, ama hayo yote unayoyapata wewe, wenzio waliopita yaliwafika tena makubwa makubwa kuliko hayo unayopata wewe. Endelea na kazi yako. Kwa kizazi hichi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ankitaja katika hizi aya, utukifuata fuata wewe utakuta kizazi kimoja. Ema kizazi hicho kinaungana katika wema au kizazi hicho kinaungana katika maovu. Hatusemi kwamba katika hawa hakukuweko na watu wema, walikuwako watu wema, lakini watu wema huwa malipo yao kwa Mwenyezi Mungu ni mema. Wametajwa hawa watu waovu kwa sababu ya kwamba binadamu wazundukane, asije akafuata maovu kama haya. Kina Thamud walikosea, Mwenyezi Mungu akawaangamiza, wakabakia wale waliokuwa ni wema na walikuwa wachache. Hawa kina Namrud ambao ni kizazi kinaungana na kina Thamud alikosea, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayaleta mambo yao katika Qur'an na atakwenda waadhibu siku ya Kiyama. Bali wao walitaka kumteketeza hasa mtume wa Mwenyezi Mungu alipokuwa hana huja. Sasa ameambiwa lete jua kutoka magharibi, hana, ikatoka amri, mchomeni Ibrahim wansuru alihatakum, muunguzeni na muwanusuru waungu wenu. Jamaa wakatengeneza moto, lakini moto ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Nyinyi mwajua hivyo. Wewe ukitoa kiribiti mfukoni halafu umeweka sigara mdomoni, ile inakutia kansa, kwa sababu mtu waona ni fahari hiyo. Umtoa sigara yako basi mkilipa mkrauni bado mjimbi mnyota 505 sijui nini msiga lile kubwa umeliweka hapa, halafu unatoa kiribiti, ema kile cha kap au kile cha chap, huo moto unaotoka hapo ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Mnajua hiyo nini? Na hiyo sigara uliyoweka mdomoni, huo moto ukiuvuta moshi ukienda ndani unasababisha kensa ya mapafu. Au hujui hiyo? Lakini utaona watu wajua kwamba wewe ati ana akili sana, yote akili. Mimi haja yangu ni huu moto. Moto huu uko tangu zamani, na mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia moto wenu huo mnaotumia ni sehemu ndogo ya moto wa Jahannam. Huu moto uko tangu zamani, ndio walioumbiwa majini. Kweli au si kweli? Waljanna khalaqnahu min qablu min nari samum. Kwa hiyo moto uko tangu zamani. Sisi tumeutengeneza kwa sababu ufundi tunao, tunatengeneza baruti, tukaiweka minino, tukatengeneza na ile minino, tukatia viribiti, tukaweka hapo na tunawauzia watu. Ununue kiribiti kina vijiti na baruti, kazi yako mmoto kosa. Lakini uko tangu zamani, kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Hata akatutajia katika sura Yasin wale watu walikuwa wakipinga mambo ya Mwenyezi Mungu Makka, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awalam yara al-insan anna khalaqnahu min nutfa fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Halafu akasema alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nar fa idha antum minhu tuqinun. Mwenyezi Mungu yule ambaye amewafanyia nyinyi kutokamana na mti mbichi akawatengenezea hapo moto, kitahamaka nyinyi mnakoka moto huo. Kweli au si kweli? Sisi siku hizi tunatumia viribiti. Musa alayhi salam alipokuwa yuwatoka Madian, yeye na mkewe, halafu njiani raa nara, aliona moto wa kuona. Ulikuwa watoka moto huo? Kina Ad na kina Thamud walikuwa wapika au hawapiki? Walikuwa wakipika na nini? Sijui moto. Huo moto kutoka zamani. Ni sehemu ndogo kabisa ya moto wa Jahannam. Leo mtu akiwasha kiribiti akikuwekea wanchoma wewe, pigana sasa hivi. Lakini kuna Jahannam, kuna moto wa Jahannam ambayo mtu atakwenda kukuliwa atokomezwe ndani ya Jahannam. Atafanyaje? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutajia mambo kama haya, na sisi tuna bahati. Mwenyezi Mungu anatuteremshia kitabu ambacho amesema fihi dhikrukum, ndani ya kitabu chenu kuna mawaidha nyinyi wenyewe, mnatajwa nyinyi wenyewe. Wenzetu hawakupata mambo haya. Hata Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akaambiwa fastamsik billadhi uhiya ilaika, shikamana na hayo mawaidha ambayo wewe umeletewa wahi. Wa innahu, na kwa hakika Qur'ani hii la dhikrun laka, ni mawaidha kwako wewe, wa liqaumika, na watu wako, wa sawfa tusalun, na iko siku mtakuja ulizwa. Kila mmoja sisi atakwenda ulizwa Qur'ani alifanyaje. Kuna wale ambao wanzieka nyumbani leo kazi yao kukata kurasa wakiwapa watu wakila, ni uganga huo. Kwanyu kale hii, kwanyu kapike hii, kwanyu katie ndani ya kijaruba hii. Kila mmoja atakwenda ulizwa na Qur'ani hii, kila mmoja katika sisi na wasiokuwepo hapa. Wa innahu la dhikrun lak, ni mawaidha kwako wewe, akaambiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliqaumika, na watu wako, wa sawfa tusalun, nahnu sawfa nusal an hadha alquran والرسول محمد أيضا سوف يسأل عن هذا القرآن. Kila mmoja katika sisi. Kwa hivyo ni juu yetu sisi kuizingatia Qur'ani popote tutakapokuwa. Nafikiri kwa leo yatosha haya, inshallah mengine tutazungumza katika darasa itakayofuata. Na wakumbusha msisahau, jana niliwaambia na leo nawakumbusha, kesho Jumamosi inshallah na kadhalika Jumapili wakati kama huu tutakuwa na darasa ya Ustadhi Ahmad Msallam hapa. Kwa hivyo tuhudhurie sote tusikize, na wale wasiokuweko kadhalika waambieni muje mpate mambo mapya mapya ambayo nyinyi bado hamjayasikia inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuyasikiliza mawaidha na kuyafuata. Naam. Nani mwenye maswali? Basi nikishuka msiniulize leo. Mtu yeyote asiniulize hata kama swali lake la binafsi akaachane nalo. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. اللهم الطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. ربنا أكرمنا ولا تهنا، واعطنا ولا تحرمنا، وارحمنا ولا تعذبنا، وارحمنا ولا تعذبنا. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، إنك وليها ومولاها. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، إنك وليها ومولاها.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار، وتوفنا مع الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين.